Bwana Yesu asifiwe sana. Kama kulia, pengine umelia, mambo ya kukuliza yamekuwa mengi, lakini Biblia inasema wakati wa kucheka upo. Kwa hiyo tunamwomba Mungu wakati wa kucheka. Anaporuhusu uwe kwenye ibada hii, maana yake anataka kuruhusu ucheke. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu anatamani kucheka? Kuna mtu anatamani kucheka? Bwana akuchekeshe kwa jina la Yesu. Nasema Bwana akuchekeshe kwa jina la Yesu. Bwana akuchekeshe kwenye kazi zako, akuchekeshe mbele ya watesi wako, akuchekeshe mbele ya wakuchukiao, akuchekeshe mbele wasiokupenda. Yeye akupe kucheka katikati ya majonzi kwa jina la Yesu. Upo wakati huo, upo. Biblia inaeleza wakati wa kucheka upo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa unaweza kumwomba Mungu juu ya nyakati, akazileta nyakati kwenye maisha yako fulani fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani unaweza kumwomba Mungu kama ulikuwa kwenye wakati mgumu, unaweza kumwomba Mungu utoke kwenye wakati mgumu uingie kwenye wakati mwingine ambao sio mgumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza kuwa unapitia wakati mgumu, lakini wakati unamuomba Mungu kutoka kwenye huo wakati mgumu, upo uwezekano wa Mungu kukuhamisha, kukupeleka kwenye wakati mwingine ambao sio mgumu. Sasa anapozungumza wakati wa kulia, maana yake ni wakati ambao mtu amelia kwa sababu ya magonjwa alionayo, mtu amelia kwa sababu ya shida alizonazo, mtu amelia kwa sababu ameachwa, mtu amelia kwa sababu hana chochote. Lakini huo wakati unaweza kupita, Mungu akauleta wakati mwingine ambao ukawa ni wakati wa kuongezeka, na kuongezeka kwako kukakupa wewe furaha, na hiyo furaha ikatengeneza kicheko kwako na familia yako. Ninatangaza kama nabii wa Bwana na mtumishi wa Bwana, ninatangaza kama mtume wa Bwana, na ninatangaza kama mchungaji ya kwamba wakati wa kufurahi kwenye familia yako, wakati wa kufurahi kwenye ndoa yako, wakati wa kufurahi kwenye maisha yako, huu ndio wakati wa kufurahi. Huu tunaozungumza ndio wakati wa kufurahi. Ninasikia mtu mifupa yako inakuwa inauma, mifupa yako wakati mwingine mifupa yako inakuwa inauma kwenye mwili. Nimekuletea wakati wa kucheka. Hiyo mifupa inauma kwenye mwili wako leo maumivu yataondoka. Ninasikia mtu analia kwa sababu ya magumu anayopitia kwenye ndoa yake. Leo nimekuletea wakati wa kufurahi. Wakati nazungumza neno hili, utaanza kufurahi ndani yako. Magonjwa yatakuachia kwa damu ya Yesu, matatizo yatakuachia kwa damu ya Yesu, na shida zitakuachia kwa damu ya Yesu. Okay, Biblia inasema moyo uliochangamka ni dawa nzuri. Moyo uliochangamka, maana yake moyo uliochangamka ni moyo wenye kicheko ndani. Huzuni unaleta magonjwa. So Mungu anataka kuletea furaha ndani, cheko kwenye biashara yako. Kuna mambo yatokee kwa maisha yako, yatokee kwenye afya yako, kazi ya mikono, alafu wewe upate furaha. Nisikilize vizuri. Nisikilize vizuri. Nisikilize vizuri. Kuna vitu navisikia mimi kwamba kuna taarifa mtu ataipokea, na hii taarifa itamfanya yeye kuwa na furaha, na hiyo furaha itamfanya yeye kuwa na tabasamu. Nasikia huku ndani, nasikia sasa hivi ndani kwamba kuna taarifa inakuja, ipo taarifa inakuja, itakufanya wewe kufurahi, na furaha yako itakufanya kucheka. Nasikia sasa hivi ndani kwamba kuna taarifa inakuja kwa mtu, na taarifa hii itamtengenezea furaha mtu. Pokea taarifa njema iletayo furaha kwenye maisha yako. Nasema pokea yakatakapo. Ninasikia ndani yangu sasa hivi kwamba kuna taarifa, na taarifa hii ni taarifa njema kwa mtu. Naisikia taarifa inakuja kwenye maisha ya mtu, na ni taarifa njema itakayomfanya mtu huyu kufurahi.